Nimekurudisha hiki chungu kwa sababu yule niliyetarajia kumpa hiki chungu amekikataa. Kwa hiyo mizimu ya kichawi, naomba ili koba la uchawi nilirudishe hapa kwenu. Kama atatokea mtu mwingine atalichukua.
Samahani Mati, nilikosa ujasiri wa kukueleza asubuhi, ila ukweli ni kwamba nimechoka kuishi maisha haya. Moyo wangu unaniambia yapo maisha mengine napaswa kuishi, hivyo nimeamua kuondoka na kuomba tafuta mwanamke mwingine ambaye anaweza kuendana na hali yako.
Vipi Mati? Mbona kama haupo sawa?
Hii ni siku ngumu sana kwangu.
Kwa nini?
Shemeji yako ameondoka nyumbani.
So ameondoka ndo changanyikiwe. Si atarudi?
Hawezi kurudi. Ameacha karatasi ambayo imeandika amechoka na maisha yangu ya kimaskini.
Anaanzaje kufanya hivyo?
Hii swala inanivuruga sana kichwa changu Miraji.
Mati, hebu twende tukamcheki kwa Sikuzani. Kwa sababu wale ni marafiki. Huenda anafahamu Mwasiti alipo.
Eti eh?
Ndio hivyo.
Sema kweli.
Wenzetu.
Karibuni.
Asante shemeji. Shemeji za tangu juzi.
Ziko poa.
Samani Sikuzani. Mwasiti ameondoka nyumbani kwake. Na uondokaji wake sio mzuri. Hivyo tumekuja kwako ili kujua kama yupo huko.
Sijaonana na Mwasiti tangu juzi nilipokuja kwako shemeji yangu.
Shemeji, na haja kupigia simu akwambia wapi amekwenda?
Hapana. Anajua huwa sipendi mambo ya kijinga. Angeniambia nami ningekwambia alipo.
Tunashukuru sana shemeji. Endapo kama atatokea basi tutatujulisha. Acha sisi tuendelee kumtafuta.
Sawa.
Hebu jaribu kunielewa Mati. Hili jambo ufumbuzi wake upo.
Ufumbuzi gani? Mimi sikuwahi kufikiria kuachana na Mwasiti. Moyo wangu ulishampenda Mwasiti.
Ndio hivyo ameshaondoka. Hata ufanyeje ukweli utabaki hivyo. Cha umuhimu ni kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari na familia yake.
Naanzaje kuiambia familia yake wakati kila mmoja anajua mimi ndo naishi naye?
Unaonyesha alichokiacha.
Wewe unaongea wewe. Wewe unaliona tu jambo limekaa kiwepesi wepesi. Ndio maana unaongea tu kirahisi rahisi hivyo.
Sasa una njia nyingine ya kufanikisha kumpata? Sikilize Mati. Mwasiti ni mkubwa, anajua anachokifanya. Kama aliweza kuandika barua ya kutoa sababu ya yeye kuondoka, basi anajua ameenda wapi. Mapenzi yamegeuka sana rafiki yangu. Ndio maana wale wengi kwa sasa wanachelewa kuoa.
Sasa unataka kuniambia nimekosea kuoa?
Sina maana hiyo rafiki yangu. Ila inaonyesha Mwasiti hakukupenda. Ila kuna sehemu anaipenda na yupo tayari kuishi kwa hali yoyote ile. Upendo wa kweli unaendana na kumaanisha. Tafsiri halisi ya upendo inaendana na vitendo. Ndani ya upendo kuna thamani na utu. Kuandika ndani ya barua yake kwamba amekuacha kwa sababu huna kipato ipo ndani ya thamani. Niamini Mati, kama aliamua kukuaga, huo ulikuwa ndani ya mpango, na mpango huo haukuanza jana wala juzi. Jambo ni moja tu, wape taarifa ndugu zake, kisha kaa tulia. Ndani ya masaa 24 nenda kwenye vyombo vya sheria, katoe taarifa ukiwa umeambatanisha na barua yake aliyoiacha. Hiyo ndio silaha yako.
Niambie Sikuzani.
Uko wapi shoga yangu?
Siko nyumbani.
Najua upo nyumbani, ndio maana nataka kujua ulipo.
Kwa sasa siwezi kukueleza nilipo. Ila baada ya mpango wangu kukamilika nitakwambia.
Miraji na mume wako walikuja na kilichowaleta ni kutaka kujua wewe ulipo.
Nikwambie kitu Sikuzani? Hebu jaribu kukaa mbali na hili jambo, maana itakuletea matatizo.
Makubwa. Nimefikia mpaka kukatiwa simu.
Unaweza kuniambia kwa nini unanikataza nisije kwako?
Mimi nimekukataza usije kwangu?
Sio umenikataza, hutaki nije kwako. Mara zote ninapokuambia nataka kuja kwako, unatoa sababu ambazo hazina msingi.
Kwani unataka nini?
Nataka kujua kwa nini hutaki nije kwako.
Mimi nahisi wewe umeanza kuchanganyikiwa.
Mimi sio mtoto mdogo Miraji. Mpaka niko hapa, jua vipo ninavyovijua kuhusu wewe.
Kipi hicho unachokijua kuhusu mimi?
Ah, Mwasiti yupo kwako. Nilimuona wakati anaingia ndani kwako akiwa amebeba begi mgongoni.
Vipi? Mbona na mabegi?
Mimi nimeamua kuondoka.
Upo sawa kweli? Unaondokaje nyumbani bila ridhaa ya mmeo?
Sio muda wa kuzungumza haya kwa sasa. Naomba tuingie ndani.
Lakini hii haijakaa sawa kabisa. Muda sio mrefu nimeachana na mume wako. Na ninavyomfahamu yule, endapo akikukosa nyumbani lazima atarudi hapa. Unadhani kitatokea nini sasa akikukuta hapa?
Sikiliza Miraji, nikwambie. Tunavyozidi kukaa hapa ndio itasababisha Mati akija nione. Tuingie ndani, au mambo mengine tutaongea baadaye.
Okay, sawa.
Umeamua kutokuwa mwaminifu kwangu. Na bado haitoshi, umeamua kumsaliti rafiki yako. Dawa ya msaliti ni adhabu. Nenda kamweleze Mati ukweli kuwa mkewe yupo kwako. Ukishindwa kufanya hivyo, kinywa changu kitakusaidia kusema.
Naomba unielewe Mwasiti. Sihitaji kuingia kwenye matatizo na rafiki yangu. Rudi kwa mume wako.
Wewe unanigeuka Miraji.
Sio kwamba nakugeuka.
Kumbe nini? Unafikiria mimi nitaenda wapi kwa sasa?
Lakini kumbuka yule ni rafiki yangu.
Hata kama. Kumbuka yeye ndio alioingilia haya mahusiano. Na hata mama mimi nilimwambia sitaki kuolewa na ule mwanaume, lakini yeye ndio alinilazimisha.
Mimi nahitaji uende. Sipo tayari kugombana na rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie Miraji. Mimi hapa sitoki. Yaani hapa sitoki na kwa Mati siendi. Labda nikwambie tu. Kiukweli mama, mimi wewe mwanaume sijampenda.
Kwa hiyo tunabishana.
Sio tunabishana mama. Ninachoangalia mimi moyo wangu nataka nini. Siwezi kuingia sehemu ambayo najua kabisa moyo wangu hautaki, simpendi.
Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikakupeleka sehemu sio salama.
Lakini mimi ndo simtaki. Au wewe ulilazimishwa kuolewa na baba?
Hayo matusi sasa. Wakati naanza mahusiano na baba yako, wewe ulikuwepo? Eh?
Na kuuliza ulikuwepo? Nisikilize wewe. Sitaki uniongelee maneno yako ya kijinga. Unadhani mimi mjinga ninayehakikisha na kupambania unakuwa na maisha salama na amani? Labda tu nikwambie kitu. Utake usitake utaolewa. Huyo unayemuona wa maana angekuwa anakupenda kweli, si angekuja hapa nyumbani kutoa posa? Sasa nisikilize kwa makini. Kama una mama yako mzazi tofauti na mimi, fanya maamuzi tofauti na haya.
Sikiza nikwambie Miraji, moyo wangu upo kwako. Nimejitahidi kuvumilia kwenye ile ndoa lakini nimeshindwa. Naona kama sijitendei haki.
Tatizo Mwasiti, hutaki kunielewa. Yule ni rafiki yangu na amenisaidia sana. Bora mpango wetu wa awali ungekamilika kuliko leo aje kujua kwamba umeondoka kwake na umekuja kwangu.
Sasa ule mpango ulishindikana, na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi haya. Kwa sasa sina sehemu ya nilikubali kuolewa ili kumridhisha mama,
Lakini sio kwa matakwa yangu.
Kiukweli unanichanganya Mwasiti, yaani mpaka nashindwa kuamulia moyo wangu chaguzi bora. Yule ni rafiki yangu.
Yule ni rafiki tu, mimi ni mpenzi wako.
Hebu niwaze mimi tu yajenge maisha yetu.
Nadhani unakisikia alichokiongea mmeo. Unawezaje kuondoka bila sababu za msingi?
Mama, mimi hapa naona tusipepeshe maneno. Kiukweli Mati ndani ya moyo wangu hayupo. Na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, labda nitampenda, nimeshindwa mama yangu.
Ni kitu gani hicho kinachokufanya usimpende?
Mati hawezi kunihudumia mama. Kila siku mitembele na midagaa.
He? Kula mitembele na midagaa ndio sababu kuu inayokufanya ondoke kwa mmeo?
Sasa kama hawezi kunihudumia,
Una akili vizuri wewe? Hivi kwa nini unanitia aibu wewe mtoto? Kumbe hata kunikubalia lile swala lako ulikuwa unaning'onga kisogo tu, si ndio? Nakuuliza wewe.
nyinyi wote ongeeni, ila mimi simtaki. Mama, na ukiendelea kunilazimisha niishi na huyu mtu, kaa ukijua hautakuwa na mtoto anaitwa Mwasiti. Sitaki, simtaki.
Baba, kwanza nikutake radhi.
Usijali mama. Maneno aliyoongea Mwasiti yametoka ndani ya moyo wake. Hiyo inanipa picha ya kuwa hakuwa tayari kuolewa na mimi. Nina hakika kabisa kutakuwa kuna shinikizo tu.
Hakuna shinikizo lolote lililofanyika mwanangu. Ni akili zake tu zinampeleka lesi.
Sawa mama. Mimi naona nikuache tu, acha niende.
Sawa, mimi nitaongea naye. Naamini haya mambo yote yataisha babangu.
Sawa mama.
Aise, hilo ni tatizo. Inawezekana vipi akukane mbele ya mama yake?
Naamini kuna kosa nimelifanya. Kwa hiyo sasa yeye anatumia kama fimbo kunichapia.
Kuna jambo nahitaji kukushauri.
Jambo gani hilo?
Mwanamke akisema hakutaki, ujue anamaanisha.
Kama kweli kakukana mbele ya mama yake, ni nani anaweza kumsikiliza?
Lakini nampenda.
Kupenda kitu gani wewe? Mapenzi yanaanza kwenye moyo wa mtu. Kulazimisha mapenzi sio sawa. Mwasiti ameeleza kile ambacho kipo moyoni mwake. Sidhani kama ingekuwa ni busara angeendelea kukudanganya. Ni bora ukweli unauma kuliko kupata faraja yenye usaliti ndani yake. Mwasiti anakupenda, ndio maana akakwambia ukweli. Ingekuwa sio busara kuendelea kukuongopea ikiwa hana mapenzi zidi yako.
Unaweza kuniacha peke yangu?
Unamaanisha niondoke?
Sihitaji kuongea na mtu kwa sasa.
Okay, sawa. Fine.
Halo.
Habari yako Mati?
Nzuri, tunaongea na nani?
Unaongea na Suleina.
Suleina? Suleina huyu unamjua mimi?
Huyo huyo.
Uko wapi?
Nipo kwako hapa, nimegonga sana.
Sawa, mimi niko njiani narudi, nisubiri.
Ah, sawa. Mbona unagonga mlango hivyo?
Umemwambia nini Miraji?
Mbona sikuelewi? Nimeongea nini? Yeye amekuambia nimemwambia nini?
Habari za mimi kwenda kwa Miraji wewe zinakuhusu nini?
Nilichokifanya unaona kiko sawa eh?
Sawa. Lakini ninachotaka kukijua, habari za mimi kwenda kwa Miraji wewe zinakuhusu nini? Au tulivyotongozana wewe ulikuwepo?
Hivi unajua upumbavu wako unasababisha mimi ninasumbuliwa? Umewezaje kwenda kutembea na rafiki wa mume wako? Halafu yule mjinga baada ya kumweleza mwenzia ukweli anazidi kumdanganya.
Nadhani tangu tumejuana hukuwahi kujua upande wangu wa pili nikikasirika na kuwahi. Sasa leo nimekuja kukuonya kwa mdomo. Kaa mbali na hili jambo. Kama lilivyokuwa halikuhusu, basi liendelee kuwa halikuhusu. Na ukiendelea kulifuatilia utakipata unachokitaka.
Sikuogopi chochote kutoka kwako.
Unajiamini sana, ila hujajua aliyoko mbele yako ni nani.
Ipo siku nitakapokuja kukubadilikia. Endelea kuwa na kiburi chako hiko hiko. Shikamoo mama.
Marahaba. Kwa nini umenitia aibu mwanangu?
Aibu? Mimi nimekutia aibu wewe mama?
Kitendo cha kumkataa mmeo mbele yangu unakiona ni kizuri?
Mama, mbona kama unanichanganya? Mimi nimekutia aibu wewe mbele ya mume wangu?
Usiendelee kunichefua. Upuuzi ulioufanya jana sijaupenda. Mwanamme maskini, sisi wazazi wako tulikulea kwenye hela wewe?
Hebu nisikilize mama. Mimi tangu nimetoka kwa Mati sijawahi kuongea na Mati wala wewe. Sasa nashangaa unavyoniambia kama tulikaa kikao na nikakudhalilisha.
Mimi sio kichaa hadi nishindwe kukujua vizuri wewe, na kujua vizuri sana.
Nikombe kitu mama. Naomba nije nyumbani tuje kuongea. Majanga. Yaani nimjibu ujinga mamangu. Si utakuwa ujinga huu?
Hakuna mtu yote uliomkuta hapa?
Sijamuona mtu. Vipi kwani?
Kuna mtu alinipigia simu, nikategemea nitamkuta hapa.
Nipo hapa kwa muda mrefu kidogo, na mimi ndio nilikupigia simu kukueleza niko hapa kwako.
Acha masala yako Sikuzani. Kama wewe ndio ulionipigia simu, umelijuaje jina la Suleina?
Mimi nimekisia tu, au unalifahamu?
Yupo mtu anaitwa jina hilo na anaitumia jina hilo, wewe humjui.
Hebu tuliache. Kubwa liloleta ni kuhusu Mwasiti na Miraji.
Miraji na Mwasiti wamefanya nini?
Miraji anajua Mwasiti alipo.
Wewe umejuaje?
Kabla sijakujibu, kuna maswali unapaswa ujiulize kwanza. Kabla ya muda mchache kukuta barua chumbani kwako, mliachana na Miraji muda si mrefu na mkaagana. Ulipokuta barua chumbani kwako, uliamua kufanya maamuzi ya kwenda kwa Miraji ili ukamweleze. Swali linakuja, wakati unaenda kwa Miraji, ulikutana na Miraji alikuwa anaenda wapi muda ule? Ukweli upo hivi. Baada ya Miraji kufika nyumbani kwake, kumkuta Mwasiti, aligundua wewe utaenda nyumbani kwake. Hivyo utagundua mkeo yuko pale. Kwa maamuzi yake haraka haraka, akaona bora atoke naye haje kwako ili usije ukagundua uovu wao.
Sasa kwa nini kusema pindi tulipokuja nyumbani kwako?
Niliona sio busara kueleza mbele yake. Nilitenga muda ili nikueleze. Mati, nimekueleza kwa upendo na nia njema ili usihangaike kumtafuta.
Shtua sana. Mimi nikajua sijui nini. Kulikoni Mati?
Umenifanyia nini Miraji?
Nimefanya kitu gani? Mbona sielewi?
Yaani mimi kuhangaika kote huko, kumbe Mwasiti yuko ndani kwako. Nimekufanyia kitu gani mimi wewe?
Nani kakwambia Mwasiti yupo kwangu?
Miraji, wewe sio mtu mzuri. Mimi nahangaika kila siku kumtafuta, kumbe yuko ndani kwako.
Wewe kakwambia nani? Mbona unakomaa tu kwamba Mwasiti yupo kwako? Nani kakwambia?
Mwasiti yuko kwako. Mimi Sikuzani kaniambia kuwa Mwasiti yuko ndani kwako.
Kumbe Sikuzani ndo alikwambia Mwasiti yupo kwangu eh? Sasa twende huko huko akatuambie alimuona lini Mwasiti akiwa nyumbani kwangu.
Sawa. Usinifanye sina akili. Usinifanye mimi mpumbavu. Yaani unamaanisha unitoe hapa ili umtoe huyu mwanamke ndako ndani, ili muondoke. Ila we brother. Wewe tena angalia, mimi sio mpumbavu.
Okay.
Sina ujinga huo.
Okay, ingia ukamwangalie. Vipi umemuona? Sina kuuliza umemuona?
Kipo kitu unanificha Miraji. Sikuzani hawezi kunidanganya.
Sikiliza Mati, nikwambie kitu. Yule pimbi asije katugombanisha. Tuondoke mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa yule pimbi atuambie alimuona Mwasiti lini nyumbani kwangu. Yes, anajifanya mgombanishi. Sasa twende huko huko nyumbani kwake. Akaongea ukweli, wapi alituona? Wapi aliniona mimi nikiwa na Mwasiti?
Mbona mnagonga mlango kwa vurugu hivyo?
Unaweza kuniambia ulimwambia nini Mati?
Mbona siwaelewi? Nimeongea nini na Mati?
Wewe kuja nyumbani kuniambia Mwasiti yupo kwa Miraji?
Mbona sikuelewi? Nimeongea na wewe wapi na lini?
Shemeji, wewe si ndio ulikuja nyumbani mimi kuniambia kuwa Miraji yupo na Mwasiti? Leo unanikana?
Shemeji, usitaki nikuvunjie heshima niliyokuwa nakupa. Sijatoka leo hapa kwako.
Ah. Ama kweli mwanamke sio mtu mzuri. Mwanamke sio mtu mzuri. Wewe sio kuja nyumbani kwangu tena ukaniambia macho kwa macho. Wewe sio kuja kuniambia mimi hapa kwamba Mwasiti kwa Miraji wewe. Sio wewe. Yaani wewe unanigeuka mimi? Unanigeuka.
Shemeji, kama una hasira zako za kuachwa, usiniletee mimi.
Ha.
Sawa?
Umeamini sasa? Kama ameweza kukuambia kitu alafu akakukana hajasema, huenda kuna vingi anavijua huyu. Na nina uhakika mkubwa kwamba anajua Mwasiti alipo huyu.
Miraji, nakuheshimu sana. Usitaki kufufua hasira zangu nilipozificha. Nikakutukana bure. Naomba uniache.
Tukuache wapi? Huna lolote wewe, unajua Mwasiti alipo.
Miraji, tuondoke.
Nione sura yake kama nimemwagiwa na fuko la majivu.
Mama, naomba unielewe. Tangu nimetoka kwa mume wangu sina sehemu yoyote niliyoenda kwa mtu ninayemfahamu.
Kitu gani kilikufanya ufanye ulichokifanya?
Mati hanifai mama. Nikisema hanifai namaanisha kutokana na vitu vilivyonitokea.
Sasa si useme.
Kifupi iko hivi mama. Mwanzoni sikuwa nampenda kabisa Mati na wala sikuwa tayari kuolewa naye. Lakini siku zilizokuwa zinazidi kwenda nikaanza kumpenda na sikuwa tayari kuachana naye. Ila kuna siku moja nilikuwa nje naosha vyombo, nikapigiwa simu na mtu nisiyemfahamu.
Habari yako Mwasiti?
Salama. Nani mwenzangu?
Naitwa Sulaina.
Leina. Wa wapi? Maana mimi sina mtu ambaye namfahamu anaitwa Leina.
Huwezi kunijua.
Haya. Nikusaidie nini?
Shida yangu sio kubwa shoga yangu. Nimekupigia tu. Nataka uachane na mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mpenzi wako gani? Maana mimi sina mahusiano mengine zaidi ya mume wangu.
Acha uongo Mwasiti. Unaye mpenzi mwingine. Mimi ndo sina mahusiano mengine zaidi ya hayo. Na ndio maana sijakosea kupiga simu.
Kwa hiyo Mati ndo mpenzi wako ambaye unasema nikuachie?
Ndio.
Baada ya hapo nikamuuliza Mati kama ana mwanamke nje, lakini alikataa. Na sio mara moja kumuuliza hilo swali, ila msimamo wako ulibaki pale pale kwamba hana mwanamke wala mahusiano yoyote. Siku nyingine nikiwa natoka sokoni
Habari yako Mwasiti?
nzuri,
Naitwa Sulaina. Nilikupigia simu siku chache zilizopita. Nilikutaka uachane na mpenzi wangu. Lakini kwako imekuwa ngumu. Na kuonya tena. Siku nyingine ukiona hii sura tena, nitafanya kwa vitendo.
ila baada ya vitisho vyote hivyo nikaja kugundua kwamba yule hakutaka kunitoa kwenye ndoa tu, bali alikuwa na nia mbaya sana. Siku moja nikiwa nyumbani niliona kitu tofauti kutoka kwake.
Nadhani umeshindwa kufanya nilichokwambia. Na kunapoelekea unanilazimisha kufanya vitu vibaya kwa ajili yako. Ni bora uondoke. Nilichokiona hapa ni kidogo. Hivyo vingi naweza kukufanyia. Hivyo ni bora ukae kimya na kuondoka.
Kwa hiyo nawezaje kukaa sehemu kama hiyo mama?
Mbona kama kuna mambo ya kishirikina hapa?
Ndio maana nikakwambia huenda Mati kuna vitu anavifahamu.
Sasa mimi kama mzazi sipendi kuona ndoa yako inavunjika, na ili kuliondoa hili tatizo inabidi tuende kwa mtaalamu.
Halo.
Habari yako Mati?
Nzuri, tunaongea na nani?
Unaongea na Suleina.
Suleina? Suleina huyu unamjua mimi?
Huyo huyo.
Yaani mimi kuhangaika kote huko, kumbe Mwasiti yuko ndani kwako. Nimekufanyia kitu gani mimi wewe?
Nani kakwambia Mwasiti yupo kwangu?
Mimi najua sio mtu mzuri. Mimi nahangaika kila siku kumtafuta, kumbe yuko ndani kwako.
Wewe kakwambia nani? Mbona unakomaa tu kwamba Mwasiti yupo kwako? Nani kakwambia?
Mwasiti yuko kwako. Mimi Sikuzani kaniambia kuwa Mwasiti yuko ndani kwako.
Umetoka wapi?
Kwa mama. Si unajua tangu nimetoka kwa Mati sijaenda kwa mama.
Vipi? Mbona unanipigia?
Usipige.
Hello?
Habari yako Miraji?
Mbona unaongea na simu kulikoni?
Nilikuwa nataka kuongea na Miraji.
Wa nini wakati wewe ni mke wa mtu?
Sio kwa ubaya mama. Kuna vitu tu nilikuwa nataka kuzungumza naye.
Samahani Sikuzani. Ujio wangu leo sio wa ugomvi kabisa. Nimekuja ili niweze kupata ufumbuzi.
Ufumbuzi gani huo?
Nilipigiwa simu na dada anaitwa Suleina. Lakini huyu dada amekufa siku nyingi sana. Simu nikula simu yake, alinitaka mimi nirudi nyumbani kwa haraka sana. Lakini nafika nyumbani nakukuta wewe. Uliniambia mke wangu yupo kwa Miraji, na nilipoenda kwa Miraji sikumkuta, na dhumuni kuu nilokuja kwako.
Labda nikwambie ukweli. Ni kweli nilimuona Mwasiti akiingia nyumbani kwa Miraji, ila sikutaka kuwa sehemu ya mambo yenu. Ndio maana niliamua kukaa kimya.
Kwa nini?
Huwa naheshimu kitu kinachoitwa ndoa.
Sasa kama wewe kuja nyumbani kwangu, ni nani alikuja kwa sura yako?
Huenda ikawa kuna ushirikina, kwa sababu mimi sijaja alafu wewe unasema nimekuja.
Inawezekana. Hata Suleina aliyomtaja alishakufa muda mrefu sana. Hapa kuna kitu kinaendelea.
Mwasiti anayafahamu hayo. Haiwezekani mtu aliyekuwa anatamka anakupenda abadilike ghafla.
Miraji na Mwasiti wana uhusiano wote?
Ila sifahamu, ila nilimwona Mwasiti akiingia chumbani kwa Miraji akiwa amebeba begi.
Naomba nipeleke kwa Mama Suleina.
Mwasiti, eleza ukweli uliopo moyoni mwako. Usijaribu kuficha kitu chochote kile. Mama, mwanao ana mahusiano na kijana mmoja anayeitwa Miraji.
Miraji, mama ananilazimisha niolewe.
Hajui mpango wetu?
Nimemweleza, lakini naye pia ana mpango wake.
Ana mpango gani?
Amenichagulia hadi mwanaume wa kunioa.
Na wewe umeamua nini?
Nilikataa, japo alitumia mamlaka yake ya umama kufanikiwa.
Kwa hiyo kama alitumia mamlaka yake yeye kama mama, na wewe ukakubali, si ndio?
Sikuwa na chaguo lingine. Nilikubali ili kumridhisha. Lakini ukweli wa moyo wangu simuhitaji Mati.
Kwa hiyo ulishindwa kumueleza mpango wetu? Ina maana gani sasa ya kuniambia wakati ulishakubaliana na mamako? Au ulikuja kwangu kwa ajili ya kuniumiza?
Sio hivyo mpenzi wangu.
Sio hivyo kitu gani? Mara ngapi nimekuelekeza malengo yangu kuhusu wewe? Kama ulikuwa unitaki si ungeniambia?
Lakini kuolewa kwangu sio chanzo cha kuachana.
Bali
Nilikubali kwa ajili ya kuepuka lazi ya mama, lakini ukweli wangu upo pale pale.
huo ni uongo Mwasiti. Kwa hiyo unafanya maamuzi ili mimi baadaye niwe mchepuko wako. Mwasiti, mimi sipo hivyo.
Unataka nifanye nini ili uamini ninachokisema?
Ondoa usaliti uliofanya dhidi yangu. Mweleze mama yako ukweli kwamba Mati humpendi, bali wakati ukifika utaolewa na mimi na sio Mati.
Siolewi na Mati kwa mapenzi yangu. Natekeleza takwa la mama, hata kama nitaolewa na Mati. Lakini moyo wangu, akili yangu, mapenzi yangu vyote vipo kwako. Nielewe mpenzi wangu.
Kitu pekee asichokijua mwanao, huyo Miraji aliyekuwa anampenda alikuwa tayari ameshaanzisha mahusiano mengine na binti anayeitwa Sikuzani.
Siku samani, naomba simu yako nimpigie Miraji mara moja.
Tena hiyo tabia yako Mwasiti siipendi, ya kuchukua simu yangu kupigia michepuko yako, sitaki.
Mbona mimi ya kwangu nakuazimaga?
Sitaki, sitaki sasa. Miraji Miraji hiyo kawa nani? Tena hiyo tabia yako ife. Sitaki kuingia kwenye lawama na mmeo.
Namba ya Miraji imefuata nini kwenye simu yako?
Unahisi nini kinaendelea?
Hebu nijibu swali langu nilokuuliza.
Niliipata baada ya siku ile alivyopiga ili niweze kuongea naye.
Baada ya hapo,
Niliamua kuihifadhi kwenye simu yangu.
kwa nini nimekuhisi vibaya?
Nilijua tu kuna siku moja utakuja kunihisi vibaya.
Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa lijali wake. Na hapo ndipo palipoanzia tatizo. Yupo dada mmoja anaitwa Suleina, na dada huyo kwa sasa tayari ameshafariki. Sasa Mati katika kujifariji kwake akaamua kutembelea kando kando za bahari ya Hindi, mida ambayo majini huwa wanapendelea sana kutembelea katika fuku hizo.
Habari yako kaka?
Wewe ni nani?
Naitwa Damilola.
Huwezi kunikimbia na huwezi kushindana na mimi. Naweza kukufanya chochote kwa muda wowote ule.
Mwenye mkuu. Sasa huyu binti lengo lake ni nini hasa mpaka anakuja kutusumbua?
Wacha kurukutanta mantetele. Lengo lake hasa ni Mati, na si kama Mati ni bora sana. Hapa kuna agano wamepeana kati ya Mati na huyo binti. Sasa hapa kinachotakiwa ni Mati kuja hapa na kumpata huyo binti.
Kuhusu swala la Mati kuja hapa, hilo halina tatizo. Mimi nitamuita.
Samahani Sikuzani. Nahitaji msaada wako mpenzi wangu.
Nikusaidie nini?
Huwezi amini. Mwasiti sio binadamu wa kawaida.
Sasa kama sio binadamu wa kawaida, mimi inanihusu nini?
Usiseme hivyo. Naomba msaada wako mpenzi wangu.
Hivi unanichukuliaje Miraji? Kukupenda kwangu ndio imekuwa fimbo ya kunihukumu?
Sio hivyo Sikuzani.
Sio hivyo kitu gani? Ni mwanamke gani anaweza kuvumilia ushenzi wako wewe? Una muda gani unafanya unavyonitaka? Au unanifanya mimi kama kopo lako la chooni?
Hayo yote tutayaongea mpenzi wangu. Tulimalize kwanza hili.
Sitaki Miraji. Nenda kwa Mwasiti, ndio chaguo lako, akakupe msaada. Niache Miraji, niache.
Miraji, nilikupenda sana, nilijitahidi kufanya chochote ili mradi nikuone ukiwa na furaha, lakini ulitumia nafasi hiyo kuniumiza. Sikutegemea kama kuna siku utakuja kunifanyia hivi.
Lakini nilishakwambia.
Sawa, lakini sio kwa Mwasiti. Wakati tumeanzisha mahusiano uliniambia mmeachana. Nilikupenda toka tukiwa shule, lakini toka kipindi kile hukuona thamani yangu. Uliona thamani yangu baada ya Mwasiti kukwambia anataka kuolewa. Lakini baadaye ukanigeuka. Nilimuona Mwasiti akikupa taarifa ya kuolewa kwake, lakini vyote niliweza kuvumilia, na hata uliponihitaji sikusita kutekeleza. Nina moyo wa nyama Miraji, naumia kama wanawake wengine wanavyoumia. Uvumilivu wangu ni kwa ajili ya kutafuta mfereji wa furaha, ila kwako imekuwa tofauti Miraji. Moyo wako umekuwa tayari kupokea mwanamke wa mtu na ukaishi naye. Moyo wako hauna nafasi yangu. Hebu kaa chini, fikiria Miraji, jinsi ninavyotumika kwa ajili yako. Alafu fumba macho yako na uvae koti la maumivu unayoyapitia.
Naomba unisamehe.
Hauhitaji kuomba msamaha Miraji. Usitishwe na maneno yangu. Mimi ni mtumwa kwako.
Mama, mmefikia wapi juu ya kumpigia simu huyo kijana wenu?
Bado baba, ndio tunajadiliana hapa.
Naomba mfanye haraka sana, maana muda unazidi kwenda.
Halo mama.
Halo baba.
Shikamoo.
Marahaba za huko. Uko wapi?
Niko nyumbani ila najiandaa kutoka.
Sasa baba, mi kuna sehemu niko na Mwasiti. Tumekuja kuangalia jinsi gani ya kutatua ile tatizo lenu. Sasa unatakiwa.
Aha. Sawa mama, nakuja.
Sawa.
Wacha. Mama, mbona sijasikia maelekezo ya kumweleza wapi mlipo?
Sijajua ila ameniambia anakuja.
Mwadiradira, anawezaje kuja sehemu ambayo yeye hajui? Naomba mnisikilize. Huu ni mchezo anaendelea kuucheza huyo binti. Huyo sio Mati.
Sasa tunafanyaje baba?
Kurukutanta mantetere. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Wala msiwe na wasiwasi. Mnielewa?
Habari yako mpenzi wangu. Usiwe na wasiwasi. Unayemwona mbele yako sio mpenzi wako Suleina, bali ni Damilola Buheri, malkia kutoka Ujinini. Nimeamua kutumia umbile la Suleina ili kukamilisha mpango wangu.
Nimeamua kutumia umbile la Suleina ili kukamilisha.
Mama, moyo wangu unaenda kukata tamaa. Sijioni kama nitaweza kuendelea kuishi na Mati.
Kwa nini?
Sasa mtu anapendwa na jini, mimi nitaweza kupambana naye kweli?
Mtazamo wako ndio umekuonyesha kuwa Mati anajua kinachoendelea, lakini huenda hajui chochote. Dhahabu pamoja na thamani yake haiwezi kuwa na thamani bila kupita kwenye moto. Ngoja Mati afike ili tujue ukweli.
Mama, asilimia nilizompa naona zinaenda kushuka.
Kwa nini hutaki kuniambia wewe ni nani?
Damilola, kuna jambo linaenda kutokea. Jambo hili linaweza kusababisha vifo vya watu wengi.
Kwa hali iliyopo mpaka sasa hivi, Mati kuna kitu kibaya kinataka kumtokea, na kila nikiangalia kuna uwezekano mdogo sana wa Mati kuja hapa. Hivyo basi ipo haja ya kumuita jini mwenyewe.
Inawezekana vipi babu?
Wayo mama, hapa hatupo katika mjadala. Tunachotakiwa kuangalia ili kuweza kumsaidia mtu na kuokoa uhai wake? Hayo maswali na majibu tunatakiwa tuulizane baada ya kuimaliza hii kazi.
Lele mama oh, ae mama lele mama oh, ae mama oh, mama oh, ae mama oh lele mama oh, ae mama mama oh lele mama oh, ae mama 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 mbaya oh mama eh. Lele mama, ae mama lele mama oh, ae mama mbaya mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama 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 eh, ae mama mama oh mama eh, ae mama huyo Damilola, ae mama oh mama mama, ae mama Damilola mama oh, ae mama huyo mama mama oh, ae mama Damilola mama oh, ae mama oh mama oh, ae mama Damilola mama oh, ae mama oh. Mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damila eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, mama eh, mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama eh, mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama Damilola eh, ae mama ye mama eh, ae mama mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama.
Wacha. Karibu mwanajini.
Kwa nini mmeniita?
Kwa sababu ya hawa wanadamu.
Wanadamu hao walio wachafu.
Kwa nini unasema wachafu wakati wewe ndio umekuja kuwafuata katika himaya yao?
Najua uliwaambia nilikutana vipi na Mati, lakini hukuambia kwa nini niliamua kurudi wakati niliamua kuondoka. Uko mpango ulioandaliwa na huyu binti mchafu na mshenzi mwenzie, na mpango huo uliopanga ni kumwangamiza Mati.
Miraji.
We Mati! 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 We Mati wewe!
Huyu binti hakuwa hata na chembe ya upendo kwa Mati. Alikubali tu kwa sababu ya shinikizo la mama yake. Baadaye alikutana na mpenzi wake wa zamani. Ndipo alipoamua kupanga mpango wa kumsaliti Mati.
Kwa sasa sina furaha kabisa.
Kwa nini?
Sifurahi maisha ninayoishi na Mati,
Lakini kumbuka kwamba yule ni mume wako.
hata kama, lakini kila ninapojitahidi kushawishi moyo wangu nashindwa.
Kwa utafanya nini sasa?
Bado una nia ya kuishi na mimi?
Mwasiti, wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Na niisha kueleza tangu mwanzo. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Nakupenda sana wewe na hakuna mwanamke yote katika hii dunia ninayempenda zaidi yako.
Nahitaji kuachana na Mati.
Unawezaje kufanya hivyo?
Nahitaji kuondoka, lakini bila kumkwaza mama.
Wacha kuru kutanta mantetele. Lengo la wewe kuingilia kati katika hili ni nini?
Kila mtenda kosa anastahili kuhukumiwa. Hiyo ni sheria yetu jinini. Niliangalia kitu gani naweza kufanya kwa Mati. Ndipo nilipoamua kuingia kwa kila mmoja aliyekuwepo katika hili swala. Siku moja nilimpigia simu Mwasiti, nikamwambia achane na Mati. Nia yangu ni moja tu, kuwasambaratisha wote waliohusika kuharibu maisha ya Mati.